Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annasu yus'akuna yaumal qiyama, sawa, watu wataanguka kwa kifo wote siku ya Kiyama. Ndio kwa mpulizo ule wa kwanza. Kisha utapulizwa wa pili, fa akunu awwala man yufiqu, nitakuwa mimi ndio wa kwanza kutoka makaburini. Kuna mtu mmoja hapa ananiambia yeye kama Mtume Muhammad yupo hapa. Sasa mimi sasa na mtume, msikilize mwenyewe anakwambia. Watu wataangushwa wote, watakufa. Baada ya miaka kadhaa litapigwa parapanda la pili, mimi ndo wa kwanza kutoka kaburini. Msalini Mtume Muhammad. Yule ndo sayyidu waladu Adam, sayyidu waladi Adama. Anasema ana sayyidu waladi Adama, mimi ndio bwana. Kuna mtu anasema ukimuita mtume bwana umemkosea. Hapa anajiita mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi Adama, mimi ndio bwana, mimi ndio bwana wa watoto wote wa Adam. Wa awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, na mimi ndio wa kwanza ardhi itakayenipasukia. Likipulizwa lile, ardhi itapasuka pale alipokuwa Mtume Muhammad, atatoka yeye kwanza. Sawa. Kuna hadithi nyingine anasema la tufadhilu baina al-anbiya, msifadhilishe kati ya mitume nani zaidi nani. Hii tawadhu ya nani? Tawadhu yake. Anasema msifanye hivyo, lakini mimi ndo awalu, mimi ndo sayyidu waladi Adam. Anasema na mimi ndo wa mwanzo kupasukiwa na nini? Na ardhi, ndio nitakayefufuka. Anasema lakini cha ajabu nikifufuka na mkuta Musa alayhi salam yupo karibu na arshi, ameshika kimoja katika vikuku vyake. Sasa anasema sijui kaanza yeye au huyu tangu alipofufuka siku ile kule Tur. Haya maneno ya Mtume Muhammad. Si unajua kwamba Musa akishapitia habari hiyo, Musa alayhi salam kama inavyosoma katika suratu Al-A'raf, Musa alitujia kisha tukamwongea naye akasema rabbi arini anzur ilaika. Musa alimuomba Mwenyezi Mungu, fanya fanya basi Mungu nikuone, kila siku nakuja huku naongea na wewe, lakini leo naomba nisisikie sauti tu, nikuone na wewe mwenyewe. Kuna raha ya kuonana, sawa sawa. Kila siku nakusikia, nakuja huku tunaongea, wakallama Allahu Musa, lakini siku hii aliondosha uvivu, kaambia Mungu nakusikia sana, lakini leo nataka nikuone Mola wangu. Akamwambia lan tarani, lan, hutoniona. Lan, hapa kuna mushkil kidogo. Kuna watu wanasema hii lan tarani ndio inamaanisha kwamba Mungu afanyaje? Haonekani. Hapa imesomwa lan tarani, huto, hakusema lan ura, sionekani. Jua Kiswahili, jua mipango. Mmeelewa vizuri? Kasema lan. Kwa nini nimeileta hii? Kuna watu wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda miraji ya kumuona Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu lantarani. Ile binisbati Musa, kama wewe nikikwambia mimi hutoniona lakini mursalina ataniona, ndio sasa. Kwani watu wote wanamuona Mama Samia ndio aonekane kwa wanaomuona? Mswali Mtume Muhammad. Kwa hiyo tumia akili. Acha hizi fikra fikra za kumdogesha Mtume Muhammad. Ma dhagha albasaru, sawa, wa ma tagha. Mungu anasema jicho la mtume alikupotea limemuona kweli. Msalieni mtume wenu Muhammad. Kwa hiyo lan tarani, huto kaambiwa nani? Lakini hata wewe kuambiwa hiyo. Lakini hata wewe, kwa sababu hapo katika kituko hiki, angalia Musa hakumuona, lakini mbele kuna kitu kimemuona Mungu. Lan tarani walakin induru ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Lakini litizame ile jabali, sawa, likitulia pahala pake utaniona. Wewe hutoniona, lakini tizama jabali. Sio unataka kuniona mimi? Litizame jabali vizuri, tulia, tizama jabali. Likitulia ile jabali utaniona, lisipotulia haya.
Falamma tajalla rabbuhu ila aljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Msalim Mtume Muhammad. Falamma tajalla rabbuhu lil, Mungu alivyojitokeza kwa jabali. Jabali lilimuona jamaa? Lilimuona likapasuka, lakini likapasuka. Musa chali naye akaanguka. Sasa Mtume Muhammad anasema mimi huyu Musa, mimi ndio wa kwanza kufufuka, likipigwa suri la pili mimi ndio wa kwanza, lakini nikipiga hatua na kwenda katika arsh, kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha huwa bi Musa akhidhun biqa'im min qawaimi al-arsh, nakutana na Musa ameshika moja katika vikuku vya ile arsh. Sasa nina wasiwasi, huyu kanitangulia au tangu alivyoamka siku ile? Mmenielewa vizuri? Haya, hii ni habari ya kiyama. Sawa sawa. Mipulizo mingapi hiyo? Miwili. Mpulizo wa kwanza watakufa wote, wa pili. Haya, kinachofuata sasa, twende mbele haraka haraka, Muda unakwenda. Wanufika fi suri fasaika man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufika fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Ghafla utawaona watu hapo wamesimama wanatizama, yani wanasubiri nini kitatokea mbele yake. Sawa sawa. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, na itang'ara ardhi kwa nuru ya Bwana wake mlezi. Itang'ara, hiyo ni ardhi mpya tena, itang'ara ardhi, itang'ara kwa nuru ya Mola wake mlezi. Wa wudhi'a alkitabu, na madaftari na vitabu vyote vitawekwa sasa kwa ajili ya kuanza kupekuliwa na kusomwa ili watu wapate kulipwa yaliyomo humo katika vitabu vyao. Sawa. Wanasema itang'ara vipi ardhi? Itang'ara bitajalli rabbi, itang'ara kwa tajalli. Tajalli, subhanallah. Kuna kitu nasema Mwenyezi Mungu ajalie tukifahamu. Kitachukua muda kidogo, lakini tunataka kuelezana kitu. Kuna watu unaweza kusikia wanasema Mtume Muhammad kwa mfano, nataka niwaelezee tajalli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja maulidini, anakuja maulidini au anakuja msikitini. Sawa sawa. Wenyewe wakisema maneno hayo wanaelewa na wanafahamu kwamba uwezekano huo upo. Lakini wanatokea wengine wanasema hapana, hiki hakiwezekani, kwa sababu maulidi wakati mmoja zinazokuwa maulidi sita, moja Buguruni, moja Kariakoo, moja Manzese, moja kwenu Walidi. Sasa maulidi gani? Na kule kwenye kiamu mkisimama mnasema mtume anafanya. Kuelewa. Maneno sio ya kila mtu. Kila watu wana maneno na kila maneno yana wenyewe.
Yao.
Likulli makalin rijal wa likulli rijal maqal. Kila watu wana maneno. Nitakayoongea nayo wewe sio maneno nitakayoongea na yule mtoto wangu. Mimi na mtoto anaitwa Nabili, mdogo hivi, ana miaka 3. Naongea naye na wewe shekhe naongea naye. Hivi ninavyoongea na Nabili ndio naongea naye. Kila watu wana maneno yao. Tatizo letu, na mwaka jana nadhani nilisema na leo narudia tena. Tatizo letu kila maneno twaona ni yetu. Unataka upambane, sharti ufanye uyajue, haiwezekani. Hivi wewe unaweza kujua yale maneno wanaoongea madaktari? Sio madaktari, askari. Ile over, unajua maana yake? Over, over, over. Kila mtu hapa anajua maana ya over, eh? Lakini kama yupo afande hapa atakwambia hiyo over maana yake kadha, eh? Inaitwa ambiguous kwa lugha ya Kiingereza. Nyinyi mnaniona sikusoma? Failure kabisa mnayo. Ambiguous. Tunaanzia huku katika vocabulary, tunapanda terminology mpaka ambiguous. Njoo darasani bwana kule.
Sasa nakwambia anakuja, haiwezekani mtume kuja Kigogo, mko ya Nabii salamu alaika, yuko Kigogo huku, wakati huo yuko Lamu, wakati huo yuko Unguja, yuko Tanga Mnyanjani. Kwani hao mitume wangapi? Na mtume ni mmoja. Hujaelewa. Kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa tajalli na kuna kitu kinaitwa tahali. Tofauti ni herufi, ni nukta tu, tajalli na tahali. Nisikilizeni vizuri, kama maneno ni yenu mtaelewa, kama sio yenu mtaniachia mwenyewe. Siku nyingine atakuwa yenu mtajua. La sawa. Tajalli tofauti na tahali. Tahali ndio ilikuja mtu shakhsia kama hivi mmeniona mimi hapa, physical ndio tahali. Lakini kuna mtu hivi sasa hivi yuko Lindi, mimi ananiona na mimi niko hapa, ile ndio tajalli. Kakaa kanifikiria, kaniwaza mpaka kaniona huyu hapa. Wewe si unasemaga, unamwambia mpenzi wako, shekhe, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, sijui nikilala, unamuona kweli? Lakini si unamwandikia message, sikulala ndugu yangu jana, umenishughulisha, kila nikigeuka na kuona, kila nikigeuka. Umemwona kweli mzumu? Lakini anakuja kweli, naweza kumshika. Ile inaitwa tajalli. Yani unakaa examination, inaitwaje kizungu? Yani mpaka unamuona. Na hiyo tukitaka kufungua darasa hiyo ni ndefu sana. Sasa ardhi, narudi kule, najua hapo tushaelewana vizuri. Ardhi ya siku ya Kiyama, wa ashraqatil ardu binuri rabbiha.
Binuri rabbiha.
Ardhi hii nayo itang'ara binuri, yani kwa tajalli Allah. Yani ardhi najua leo ni siku maalumu, Mwenyezi Mungu anafanya kazi ya hukumu, ni siku yake, yani ni red carpet. Naelewa sijui. Nimejaribu kufanya tasawuri, nimetoka kwenye tasdiki kidogo. Huku mmeelewa nyuma?
Elewa.
Kwa hiyo ardhi ya siku ya Kiyama itanuu. Mtume Muhammad anasema siku hii, tarauna rabbakum wala tudhamu alaikum, mtamuona Mola wenu wazi wazi na wala hamtokingwa na kiwingu.
Salawatu rabbi wa
Kwa maana hiyo Mtume ataonekana tofauti, ni Mwenyezi Mungu ataonekana tofauti na huku. Wakati mwingine una haja ya kumuona rais wewe, lakini mtu kakuzuia umuone. Ushaelewa vizuri? Jamaa, kaa chini wewe, toka hapo, unataka kumuona sisi na kuangalia high table. Sawa sawa, huyu kapita na bango, ile ndio inaitwa dhaimu. Inaitwa siku ya Kiyama. Kuhusiana na Mwenyezi Mungu hakuna dhaimu. Mwenyezi Mungu atufikishe katika hali ya salama hivyo.